Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima anafungua kongamano hili la siku tatu na kusema kuwa wauguzi na wakunga ni kada muhimu katika sekta ya afya ambao wanapaswa kuenziwa katika maslahi licha ya kujitoa muhanga maisha yao. Wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi katika kazi zao.
Ni kazi ya huduma ambayo na sisi tuiangalie pia kijicho la huduma, kuwatia moyo. Tutafanyaje sisi? Nimesema sisi Tanzania hapa kwenye idara ya wauguzi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipandisha, sio kitengo, ni idara kamili, ina mkurugenzi kamili. Tutahakikisha hawa watu wa Hexacon walioko Tanzania tunakuwa tunawashirikisha kwenye vikao vyetu vya wizara ili tuendelee kuzishika vizuri zile changamoto zao. Tukienda kwenye mkutano unaofuata, basi Tanzania tuwe na kitu cha mfano zaidi, ukiacha tu kuisimika idara ya uuguzi na mafanikio mengine tutakaochangia kwenye nchi zingine.
Mratibu wa kongamano hilo Dr. Ibrahimu Mnguu anasema kongamano hili ni muhimu kwa wauguzi na wakunga kwa kuwa huduma hizo hutakiwa kutolewa kisayansi kutokana na tafiti, hivyo mada mbalimbali za kisayansi zitatolewa ikiwemo masuala ya kuondoa vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na namna ambavyo wanaweza kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19.
Vya mama na mtoto. Ndio lengo hasa la kongamano hili, tukutane, tujadili, tuone ni namna gani tunaweza tukapunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa kupeana maarifa namna gani tuangalie. Kuna vitu vinne vya msingi ambavyo vya kuzingatia hapa. Nataka tujifunze mama kabla hajabeba ujauzito vitu gani afanye ili kuzuia hilo. Lakini tunajifunza wakati wa ujauzito vitu gani vya kuzingatia. Lakini wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua.
Naomba kwa sasa hivi mambo yameterereka kidogo, mpaka wauguzi wengine wanaitwa border faster. Imeterereka kwa kuwa hawana ile passion, yani upendo kwa wagonjwa, na wanapoteza muda mwingi na hizi simu za touch.
Kongamano hili la siku tatu limeandaliwa na Chama cha Wauguzi wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini kwa kushirikiana na Taasisi ya Afya ya EXA.